Kwa hiyo sisi Zanzibar tulichokuwa tumekuja kujifunza zaidi, ndizi kule Zanzibar zinafanya vizuri, lakini ni kuongeza kwa hawa wenzetu watunga sera, kwa sisi kama wizara tunalifahamu hilo, lakini tunachokichukua kama ni fursa kuongeza wadau hawa watunga sera, kwa maana wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ambao ndio wanapitisha bajeti ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwaweza kuona kuwajengea uelewa mpana zaidi, ili kusudi kwenye kuchangia bajeti waweze kuona fursa tulizokuwa nazo, na wao pia katika majimbo yao kuweza kuona kwamba kwa namna gani ile programu za ambazo zinafanywa na serikali, kwa maana sasa kama tunavyoona kwamba serikali zetu kwa upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara tumeweza kuhamasisha sana wanawake na vijana kuweza kujiengage kwenye sekta ya kilimo, hususan kwa upande wa Zanzibar. Fursa nzuri zaidi ni kwenda kulima katika kilimo hichi cha mboga mboga, kwa maana mazao ya horticulture tunaweza kufanya vizuri. Kwa maana hiyo, waheshimiwa wajumbe hawa baada ya kutoka hapa watatusaidia sisi kama wizara kuweza kutengeneza ile kuchange mindset za watu, kupata mwamko, kuweza kuona kwamba sio kwamba Zanzibar kama tunazalisha mazao ya ndizi na mazao mengine kama tunataka kujikimu zaidi, tunataka kwenda kuna maono ya serikali kwamba tunakwenda kwenye kilimo biashara, kama ambavyo slogan letu kwa muda mrefu linazungumzia kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi, kwa maana kwamba watu wengi wanatamani kuona kwamba bidhaa zinashuka bei au kupambana na ku control mfumuko wa bei kwa serikali, lakini huwezi kupambana na mfumuko wa bei kama uzalishaji wa ndani hauko vizuri. Kwa hiyo sisi tunachokisema kwamba tukiwaeka watu katika maeneo na muonekano na uelewa huo, maana yake tutaweza kusaidia jitihada za serikali katika kuona kwamba wanazalisha katika mkakati, lakini tunatoa kipaumbele kwamba tusizalishe kwa kujikimu, tuzalishe kwenye biashara au tuzalishe tujitosheleze, lakini mwisho wa siku tuende kilicho ziada tuweze kuingia kwenye biashara. Haya tunaangalia ubora, lakini pamoja na upatikanaji wake kwa urahisi, kwa maana wingi wa uzalishaji. Na bahati nzuri tutakumbuka kwamba Zanzibar sisi tuna fursa ya utalii, lakini challenge iliyokuwepo, haya mazao ambayo tumekuja kuyaangalia hapa ni kwa namna gani yanaweza kaingia kwenye soko la utalii ambako kuna fursa. Sasa leo tukiwafahamisha watu kibiashara, kuangalia ubora namna wanavyozalisha, sisi kama wizara hatuna shida wala hatuna hofu juu ya mazao yote ambayo tumeyaona kwamba Zanzibar tuweze kufanya vizuri. Tumekuja kuongeza wigo mpana zaidi kwa wenzetu wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuweza kuona kwamba tunaona kwa ni sehemu yao wenyewe kuzalisha, kwa maana mitaji wanaoipata wajengeji huko, lakini pia na wawakilishi wanawakilisha watu wengi katika majimbo yao, watusaidie katika kuona kwamba tunawajaribu kuwafahamisha, kuwaelewesha wananchi wetu kuweza kuona jitihada za serikali, lakini na namna ambavyo wao wenyewe binafsi wanaweza kupata fursa hizo wakajengeje kwenye kilimo, kwa sababu kilimo kinalipa, na badala yake wasilaumu wakati mwingine maamuzi ya serikali. Kwa mfano, kama mnakumbuka, ni miaka mingi Zanzibar tulikuwa tunazuia uingizaji wa ndizi nchini na kukawa kuna malalamiko mengi, lakini wakati ulikuwa hujafika. Ulipofika wakati, mimi juzi tumeingia kwenye historia ya kuondosha mkwamo au kizuizi hicho ambacho, lakini tumekiondoa kwa malengo mapana, kwa madhumuni ya kwamba tunaongeza ufanisi, kwa sababu Tanzania ni moja, lakini na zile sababu ambazo zilikuwepo tumeona kwamba kwa sasa hivi tunaweza kuzimanage na hakuna tishio lolote, baada ya kuangalia analysis au kuangalia uhalisia maeneo yale ambayo yalishukiwa kuwa na magonjwa. Kwa hiyo sasa ni fursa tumefungua kule, hatutaki kwamba kuona fursa ile ya kuingiza ndizi inafanyika kwa upande mmoja tu, kwamba inawafavor walioko Tanzania bara pekee. Zanzibar na wao wazalishe, tushindane hapo ndani. Kama zinatoka wao wamepata soko Arusha, waweze kuhamisha kupeleka Arusha, lakini hawa huko hakuna kizuizi, walete Zanzibar kwa sababu soko lipo na nchi ni moja. Nadhani tukienda hivi, dhamira yetu ni njema sote kwa pamoja.
Kwa hivyo niseme tu kwamba tumejifunza vizuri sana, lakini hata hivyo Zanzibar ni wakulima wa migomba, tunalima sana ndizi, lakini tumekuja huku wenzetu tumeona, tumekuja kwenye shamba darasa la hao wenyewe TAHA, tumeweza kuona ndizi ambazo zililimwa hapa. Kwa kweli migomba mizuri na inavutia sana. Niseme tu kwamba niombe na sisi tukitoka hapa tunayachukua haya kwenda kaa na wenzetu, kukaa na wizara lakini na serikali kupitia bajeti ijayo. Lazima sisi tutenge pesa kupitia bajeti ijayo ili kuweza sasa kuwasaidia wananchi hususan vijana. Ukizingatia ajira sasa hivi hakuna serikalini, lakini ajira iliyopo ni hii ya kuweza vijana kuwekeza kwenye sehemu ya kilimo.
Kilichokuwa bora kufanya mapinduzi haya ya kilimo.
Taswira ya jumla ambayo ziara hii imenionyesha mimi kama mtendaji mkuu wa serikali ni kwamba kilimo kinalipa. Kilimo ni sekta ya kuitegemea kwa sababu kila mmoja anakula. Na wenzetu kupitia TAHA wamekuwa better organized katika kutafuta masoko, katika kulima kwa mpangilio ulio sahihi, kuliweza kulifeed soko ambalo wao wameliona. Kwa hiyo taswira ya mwanzo ni kwamba hakuna kubwa ambalo haliwezekani kufanywa. Zanzibar inaweza kufanya vyema kama hawa ama zaidi kuliko haya, kwa sababu sisi tuna advantage ya soko lililo karibu yetu, kwa maana soko la utalii.